Wakad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama min athari almusahabati faqala, hakika ametoa onyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na athari ya yule rafiki yako unayekuwa naye. Faqala, akasema Mtume, arrajulu ala dini khalilihi, mtu anaenda na tabia ya yule rafiki yake. Ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu yoyote huwa anaathirika na zile tabia za yule aliyekuwa naye. Falyandur ahadukum man yukhalilu, na angalie mmoja wenu anapotaka kufanya urafiki ni nani ambaye ni rafiki aweze kumchagua. Ndio maana watu wenye hikima wanasema, qul li man tusahibu aqulu laka man anta, niambie unafanya urafiki na nani, kisha mimi nitakwambia we ni nani. Yule mtoto wako nyumbani, ukitaka kujua tabia zake na mwenendo wake, usipate shida ukakaa naye kumnusanusa midomo, nasikia siku hizi umeanza kuvuta sigara, nasikia siku hizi unaanza kula mugoka. Tafuta rafiki ya kijana wako ni nani, ndiyo utajua mtoto wako ana tabia za aina gani. Na leo wazazi ni pua kabisa katika hili, hana habari kabisa na mtoto wake, hajui rafiki yake ni nani, hajui mtoto wake akitoka nyumbani anatembea wapi, hajui yupo na nani wakati huo. Yeye mtoto wake akirudi basi ameridhika, alhamdulillah, karudi salama, hajakatwa mkono wala sikio. Kwa hiyo yule rafiki tabia zake zinaendana na rafiki aliyekuwa naye. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2378. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3545. Ayuha shabab, enyi vijana, as-sadaqatu muathiratun, urafiki unaathiri. Yule rafiki uliokuwa naye huwa anakuaffect wewe, yani unakuwa affected kwa kupitia tabia zake alizokuwa nazo. Hiyo ni lazima. Akiwa ni mwema lazima atakuathiri na wema aliyokuwa nao. Akiwa ni muovu atakuathiri na tabia za uovu alizokuwa nazo. Faliyataamali almar'u akhlaqa sahibihi, basi na azingatie yule mtu tabia za rafiki aliyekuwa naye. Fanya upelelezi wa tabia za rafiki yako uliyokuwa naye. Qala Abu Tamami fi makarimi al-akhlaq, amesema Abu Tamam kuhusiana na tabia njema, idha jaraita fi khuluqin dania, pindi unapofanya urafiki na rafiki mwenye tabia chafu na mbovu, fa anta waman tujarihi sawaun, wewe na yule unayefanya naye urafiki ni sawa. Ukifanya urafiki na mtu muovu, wewe na rafiki yako tabia zenu zitakuwa hizo, zitakuwa moja. Ni vijana wangapi leo wameuawa? Walikuwa wema, lakini chanzo marafiki zao walikuwa ni waovu. Yawezekana ikawa atembea na rafiki yako, wewe ni mwema, amekwambia nipeleke hapa ndugu yangu, Madha amenituma kidogo nikamnunulie kitu hapa supermarket. Ah, sawa bwana. Kumbe yule kijana uliokuwa naye ni kibaka wa kuiba vipochi vya watu, anaiba vibegi vya watu, wewe hujui, maskini ya Mungu. Uko naye waenda naye, mara kapita mama wa watu pale kabeba kijikoba, akapiga mahesabu, kwenye huu mkoba huu lazima kuna nini? Kuna kitu cha thamani. Jamaa kwap kapita na mkoba, wewe umezubaa, hujui kuendelea nini, kwa sababu hujui. Kuja ukifanya hivi vipi, huyu ni mmoja wao, huyu ni mwenzake, tia tairi, tia tairi, wavishwa nini? Zingatia rafiki yako uliyekuwa naye ni nani. Wapenzi katika imani, bado hutuba yangu yaendelea insha Allahu taala. Min asbabi dhayai shabab, miongoni mwa sababu za kuwapelekea vijana kupotea. Hizi ni sababu tatu ambazo nimeweza kuziangalia. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe afya na umri, Ijumaa inayofuata nitakuja kuikamilisha hutuba yangu insha Allahu taala.